Nikupambile maua. Nikupambile maua, nikubusu wewe, nikubusu mpenzi, Sara wangu we mama. Sara, Sara, nikupambile maua, nikubusu Sara wangu we mama. Tena itakuwa ni ile korofi. Asfa. Maraba. Ha, nani kachafua maji hivi?
Mimi hapa niko na kile. Naomba nitwishe.
Nikutwishe. Hivi nakumbuka tulivyokuwa tunakuja wote hapa kisimani. Nilivyokuwa nikikutwisha ndoo yako ya maji. Sara. Isaya, nakupenda wewe ndiye wangu. Ili neno la hapa, ili neno la nakupenda hili ndio linanichanganya sana. Sara, nakukumbuka ukiwa.
Babu.
Ah, pole sana.
Ah, hamna matata mzee.
Pole.
Hamna matata.
Unaziachia hapa. Sio kwenda kupeleka ndani kidogo.
Ah, babu nimechoka sasa. Babu.
Eh.
Hakuna hata machungu machungu hujakata kata.
Baadaye kidogo.
Babu, hujanionea kikaratasi chochote hapa?
Kinaweza kutumia wapi? Hebu angalia huko ndani labda au
Hamna babu, nimetafuta kote kikaratasi yangu hakuna.
sehemu ya nani. Vipi kwani? Karatasi ilikuwa na muhimu gani? Yaani kuchukulia hela benki au ya bahati nasibu ya taifa?
Hamna kikaratasi tu, kikaratasi. Karatasi. Oh. Babu, hujanionea karatasi.
Sijaona mimi nimeiwekea hapa karatasi. Kwani ilikuwa na muhimu gani karatasi? Usiwe zuzu wewe. Kwesa. Usiwe zuzu wewe. Karatasi tu kinafanya unaingia wazimu.
Karatasi yangu babu kilikuwa cha muhimu.
Ndio kikutia wazimu hivyo.
Babu.
Nini? Wewe. Karatasi ndio kinakusumbua na kusaile.
Ah.
Nini? Ndio hiyo. Ah, ngoja basi. Hiyo kipande hii. Pia.
Tu nini hiyo?
Ah, babu, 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 babu. Babu.
Ah, babu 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 babu.
Sasa wewe umenifanyia nini hivi babu?
Nini hiyo? Mimi kwangu kishaharibikiwa sasa hivi yani.
Babu, barua yangu umenifanyia nini babu?
Barua gani? Karatasi imeokota huko mimi barua gani?
Umekokota karatasi yangu babu, umekokota karatasi yangu, barua yangu. Ah.
Mimi najuaje?
Wewe sijui kama ni barua yangu hii babu, unanichukulia tu karatasi yangu mimi.
Taratibu taratibu taratibu.
Mimi sitaki bwana, niandikie nini?
Basi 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 basi.
Niandikie tena, mimi sitaki.
Basi. Unajua mjukuu wangu. Mapenzi ni cha ajabu sana. Hii jambo muhimu nataka kukuambia kwamba ukipenda basi usio kama kichaa.
Babu, mimi niache. Wewe unajua ile barua mimi nimetunza kwa muda gani? Na kipindi chote hicho ndio ilikuwa liwazo tosha la moyo wangu.
Wewe unataka hewa ya nini hapa? Kati wewe na mimi nani alianza kupenda? Unataka kuniambia vitu gani hapa? Kile hata kidogo wewe.
Wewe kijana, hawa mbuzi ni yako.
Ndio.
Sasa kwa nini huangalia mpaka wanaingia kula mazao?
Sorry. Samani mzee. Samani mzungu. Sole. Shikamoo.
Marahaba. Haya, nenda. Uwe mwangalifu.
Esaya. Esaya.
Tukivikwa mataji ya ushindi tutaimba haleluya wote. Ah? Tutaketi naye kiti cha enzi tukiimba haleluya. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Nasema tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya.
Tutamwona Eliya, tutamwona Musa na Stefano. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Hoka. Wateule pekee tuliomwabudu Yesu duniani yeye. Awe. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Hata Isaya na Sala wote tutaimba oh. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Ni furaha tupu, vigeregere na malaika zake Mungu. Twende.
Ndio maana nawaambia bwana, ukimtumainia Mungu ushindi njaa bwana.
Nikapenda kafuleva kako bwana.
Sasa ale, sasa sijui hata mchele uko wapi. Hichi kisamvu bwana hiki ndio nakipenda hiki. Hiki nakipenda. Cha leo. Cha leo. Ndio. Shika kwanza. Sawa sawa. Hakikisha usichezee hizo nyuzi hizo. Ngoja niwape burudani. Inakuwa haipatikani hiyo. Shikilia hiyo gitaa. Sawa. Kisamvu bei gani?
Sample 500.
500. Leo mchele huna.
Mchele unauza madukani pale.
Pale kwa Mpolipoli.
Eh.
Sema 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 Joani wewe. Marabo jambo. Njoo huku, njoo huku unaongea nyuma yangu.
Nimekutafuta siku nyingi lakini sikupata.
Wewe mtoto mdogo unanitafuta mimi kwa lipi?
Sikwambii mpaka unipe hela.
Acha kupenda pesa. Pesa ilimuua Masihi. Umenielewa?
Ah, kama hutaki mimi naondoka.
Wewe Joani njoo. Unaona barua yangu kutoka kwa Sara. Eh? Barua yangu kutoka kwa Sara. Ngoja. Nipe barua yangu.
Nakaa nampenda Dasara.
Napenda Sara, wewe acha maneno hayo wewe mtoto mdogo wewe. Nenda wahi nyumbani. Usimwambie kama kuna mtu umenipa patia barua. Hey. Hey, hey, hey. Yeah. Babu.
Sitaki uniite.
Ah? Kwa nini babu?
Kwa sababu unajua.
Na beberu umeingia? Unasumbuage? Nimeingia. Korofi hilo. Babu. Mimi na wewe hatupaswi kugombana. Wewe ndio mzee wangu pekee.
Unajifanya unajua.
Ah. Wewe ndio mzee wangu pekee ulibaki hapa kijijini bwana. Eh?
Unajifanya unajua. Basi endelea na kujua kwako.
Nilikuwa mbali babu. Eh? Uoni? Eh?
Umeleta nini?
Kitoweo. Leo nilipata vijisenti kidogo nikaenda kule nikanunua mchele, kisamvu, nyama.
Eh?
Mwacha wewe.
Hii hapa.
Bibi yako angekuwa ipo hai, angepikia chakula kizuri sana jioni leo.
Maskini babu, usimkumbuke sana bibi, eh? Hata mimi ukiniambia hivyo nilikuwa nasikia uchungu. Leo nimekuletea hiki. Tule. Eh? Eh? Tule chakula kizuri. Babu! Ah ah.
Angalia. Kijana, muda wote unakuwa wapi?
Mzungu, hawa mbuzi hawa wabishi kama binadamu hawa. Niliwafunga kule. Nashangaa sijui kule wamefikaje.
Unakuwa wapi mpaka mbuzi kula mazao hapa?
Mzungu, samani, samani. Samani, wakati mwingine napitiwa, nisamee, sitorudia tena. Wakati mwingine wanapitiwa. Hawa mbuzi nyinyi. Wewe.
What are you hiding?
Ha?
Umeficha nini?
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Hilo ndilo linalokuchelewesha.
Hapana mzungu, nisamee, usiniadhibu. Usiniadhibu.
Haya, nenda, uwe makini.
Ah. Nyinyi.
Nataka nijue kuna nini katika hili dude mpaka Mazao ya kanisa yanatafunwa na mbuzi ni wako au ufanya makusudi.
Hapana, sifanyi makusudi mzee. Ni bahati mbaya tu.
Ebu, piga tuone. Piga.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia msalabani. Rehema bure na neema, samaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu msalabani. Oh, rehema bure neema yoyo, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua msalabani. Yote namtolea Yesu, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia Bwana Yesu. Oh, rehema bure.
Nzuri sana. Nice music. Na una kipaji kikubwa. Jina lako nani?
Isaya. Na huu wimbo niliopiga ni wimbo wa dini unaitwa
Najua kwa nini kila siku asubuhi naimba. Ila wewe umepiga kwa ustadi zaidi.
Asante.
Ha?
Mbuzi wangu.
Ah, sijui.
Mzungu mbuzi wangu.
Sijui.
Ha?
As I told you when I became missionary, maana najua mipango na Mungu, ila nataka kukuambia una kipaji ulichobarikiwa. So you go out, make music, sing your songs, and get the people together. This is for you.
Asante.
Karibu tena.
Nikupambile maua, nikubusubusue, nikubusu mpenzi, Sara wangu wewe.
Mmelima safari hii?
Unajua katika shamba letu upande wa nyuma huu msimu wa miwa. Msimu wa miwa.
Umepata mingi?
Sasa hivi kuna miwa mingi sana. Sara. Hivi vyote vitabu.
Na nguo na zawadi.
Ndio maana mimi kusoma sipendi. Yaani vitabu vinakuwa vizito kweli.
Na zawadi zako lakini.
Zimo humu.
Nikupambe wewe, nikupambile maua, nikubusu wewe, nikubusu mpenzi, Sara wangu we mama. Sara mimi ni samaki, maisha yangu baharini, wanipeleka jangwani, nikaishi vipi Sara wangu we? Wewe ndiyo bahari ya moyo wangu Sara ya penzi langu. Kama ningekuwa na mabawa, ningeruka angani, nikahandae sayari, tuishi wote Sara bila maneno ya watu, bila fitina za watu, bila chuki za watu. Naona kupenda Sara wangu we, wewe ndio tatu ya moyo wangu Sara awa. Nikupambe wewe, nikupambile maua, nikupambe pambe, nikupambile maua, Sara wangu we mama. Ha, ha.
Isaya, nyimbo nzuri sana. Yaani nimefurahi sana, nyimbo nzuri. Umeniimbia mimi lakini.
Wewe peke yako.
Kweli?
Lile jambo ambalo tulikuwa tukilisubiria kwa hamu, mimi naona limeshafika. Kwa nini tusifungue kurasa mpya wa mapenzi wa maisha yetu mimi na wewe?
Unataka kusema nini Isaya?
Sara, ninaona watoto wazuri walionawiri wametuzunguka mezani, na meza naona imejaa vyakula kemkem vya kila aina na vinywaji vyenye ladha nzuri. Hakika tumependeza Sara. Sara, nataka nikuoe. Tafadhali Sara, itikia mwito wangu. Tafadhali nakuomba.
Isaya, hivi unategemea katika hilo tutakula nini? Tutavaa nini? Tutaishi vipi yani?
Hebu tizama hii ardhi. Mungu ameibariki utukufu wake na mamlaka yake yameachwa juu yetu. Sasa kwa nini tusitumie hiyo vizuri pamoja mimi na wewe? Hakika hatutoshinda njaa. Tutakula maana tunafanya kazi. Tafadhali Sara. Sawa?
Kama kweli unanipenda, njoo nibusu.
Maana babu yangu isha kuniambia kwamba ukimbusu msichana utakufa.
Ha? Ina maana mimi na wewe tukioana hauwezi kunibusu, si ndio?
Sijui.
Haujui vipi? Utanibusu au nibusu? Nibusu bwana.
Anza wewe.
Nianze mimi? Mimi nianze. Sawa. Njoo basi.
Sio bwana. Unafuta.
Sifuti. Unajua, sikilizeni ndugu zangu. Najua nyinyi ndugu zangu lazima mjifunze kuishi kwa kumwogopa Mungu. Sio mnajifanya Mungu kumuogopa hamtaki, lakini kifo mnakiogopa. Eh?
Unajua hili jamaa sijui linaongea kitu gani. Hivi mimi kweli na akili zangu eti nimuogope Mungu? Mungu ni rafiki yetu. Haipasi tumuogope. Mimi kitu ambacho nitakiogopa ndugu yangu ni kifo. Kwa sababu kifo nikishafariki mambo yangu yote mengi yataharibika. Alafu eti nife na siku zangu nitamwachia nani? Au yale mamuziki tunasikilizaga hapa kila siku.
Yale akina Nechero.
Nechero wao wa nini?
Na isitoshe Isaya. Ni kweli kabisa Isaya.
Mtanishangaza.
Isaya haka kaduniwa katamu, katamu kuliko peremende.
Ndio.
Lakini kazi kubwa iko mwisho. Mimi mwenyewe yani hakuna kitu ninachokaogopa kakifo, kakifo nambari 1. Siku ya mwisho. Ah, ngumu kweli kweli yani.
Unakufa na kila kitu hukioni tena.
Unajua nyinyi mtanishangaza sana ikiwa kwamba mtakuwa mnakiogopa kifo alafu Mungu hamuogopi. Mungu kawawekeni hapa duniani kusudi muishi vizuri, ila kwa utaratibu. Kwa utaratibu wake, kwa utaratibu.
Vizuri kama tuishi vizuri kama vipi?
Na sheria zake kaziweka ambazo kila pahala zinaeleweka. Lakini tatizo watu tena asasa kama nyinyi kuzifuata hamtaki, kuzielewa hamzitaki, hamzikubali.
Anatueleza kitu gani?
Wauza mkaa unasema mkaa safi, mkaa safi, mkaa safi.
Wewe peleka mka wako huku. Wewe tayari umeshaingiza hela na sisi unataka tusifanye kazi.
Ngoja ngoja.
Anatuletea mambo ya ajabu ajabu huyu.
Mimi nasemaje, mtanishangaza sana ikiwa mtakuwa mnaishi bila kumwogopa Mungu. Mfano kama wewe, unasikia?
Mimi nina kitu gani?
Wewe unaishi na siku zani wakati hamjafunga ndoa.
Hili naongea kitu gani hili? Wewe nani asiyejua hapa mtaani kama unatembea na Sara? Kijiji chote hiki wanaelewa kwamba wewe Sara ni nani mnatembea wote. Nyinyi mmeoana nyinyi? Ah, mmeoana. Na ni sehemu gani imeandikwa kwamba mvunje ile amri ya ngapi wanasema?
Ya kasita.
Amri ya sita mnavunja kila siku.
Sikiliza, usiongee kitu ambacho ukijui.
Sikijui kitu gani utembee na Sara wewe. Hata kutuletea ujinga hapa bwana. Ili naongea kitu gani?
Sindaze.
Ah, mgosi.
Ngosi. Hali yako.
Ah, longa mgosi.
Salama bwana. Abule mpole.
Ndio naona ukuchelewa leo.
Unaona mama hano haya sijachelewa leo.
Nafikiri.
Oh, mbwanga.
Mbwaga.
Kuiza miyangu.
Niza.
Haya, usindile miyangu.
Kwani
Haya.
Anoga usindile mwe.
Kanoga miyangu.
yuwa wizi uoga
Haya,
Haya niza.
kashadonoa.
Tayari atakuwa
kolonda choni miyangu.
Ah, tulonda vidagala.
ameshadonoa.
Vidagala.
Yeye anataka kutuletea mambo yake yasiyoeleweka hapa kwa.
Uvipata miyangu.
Hakuna kitu chochote unachokifanya kilichojificha zaidi ya kupendana.
Nachora ukaya mgosi.
Eh?
Haya, wazee.
Unataka kununua nani kidogo nani?
Niza kusola vidagala.
Dagaa.
Watoto wa samaki jamani.
Wana.
Hawa watamu kweli kwa ubwabu.
Hawa kwa mchele hawa. Haya, haya.
Haya mgosi bwana.
Haya.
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 Sasa ndugu yangu.
Hayo. Haya.
Lakini kwa kweli ni wazuri.
Sawa.
Wazuri kweli.
Sikiliza. Mapenzi yangu na Sara tunataka kuwa wachumba. Hakuna kitu chochote kilichojificha zaidi ya kupendana tu. Kwani mkiwa wapenzi lazima mfanye ngono. Na mimi naona mapenzi yetu Mungu kayabariki, mimi na Sara kayabariki. Unajua sisi vijana lazima tuwe na mfano bora kwa hata kwa wadogo zetu.
Ngoja nimwambie we Isaya, hivi unataka kuniambia Isaya wewe mpaka kaumuri yaka wewe hujawahi kufanya kangono?
Eti
Wewe hujawahi kudonoa?
Unachoshangaa ni nini?
Ha.
Unashangaa nini?
hujawahi kudonoa?
Sikiliza. Kaa chini.
Unajua huyu anataka kutuletea mambo yake yasiyoeleweka.
Wewe una pepo. Una pepo.
Na kapepo.
Tena tafuta muda wako mzuri. Tufanye maombi.
Mimi na kapepo.
Una pepo?
Kwa kweli ndugu yangu, hako kaneno mlikoongea kwa kweli kamenigusa. Unajua bwana Chariu, inabidi nitafute muda wa kukafikiria. Ni kweli umeongea kitu ambacho kimenigusa.
Hakuna cha kujifikiria. Wakati mwafaka ndio huu, kabla Masihi hajarudi. Andaa mapito yako, tengeneza njia. Muda ndio huu hapa. Unanipata hapo? Si swala la kufikiria tena.
Habari zenu za hapa?
Salama mama.
Hamjambo?
Hatujambo.
Salama.
Salama.
Isaya, ningeomba mjukuu wangu kachukulia ule mzigo kule. Ule wa kwa nani mashineni pale kwa Mangi pale.
Wapi? Haina neno.
Ila kama sikili yako kazima pia kako mama.
Haina neno.
Basikeli yake inachomokaka tairi.
Kazima kaka na.
Hakuna tatizo sasa. Unajua tena?
Mama. Nyinyi neema kama hizi mtazipata, mkishafanya maombi. Mtakula raha zetu sisi wateule tunakula raha zetu tu.
Sawa.
Raha zetu.
Lakini
Isaya, unajua mimi sijafungua kinywa toka asubuhi.
Isaya
Isaya. Mimi sijafungua kinywa toka asubuhi bwana.
Nakwambia sisi wateule ni raha zetu tu.
Ni
Raha zetu.
sawa, lakini usisahau sigara ndugu yangu.
kweli. Isaya.
Raha zetu.
Kama nilivyokuambia sijafungua kinywa toka asubuhi.
Subiri subiri wewe.
Raha zetu sisi.
Toka asubuhi sijafungua kinywa bwana Isaya.
Wateule.
Usikose bwana.
Usisahau bwana kutuletea nani sigareti ndugu yangu. Unasikia?
Isaya sijafungua kinywa.
Wewe Chareo, ni kweli wewe una pepo.
Yule kaongea vile ana kasira kake.
Unajua Isaya siku zote anaongea, lakini siku ya leo ameongea kitu ambacho kimenigusa rohoni.
Lakini kweli nina kapepo.
Una pepo.
Mimi nampenda. Nampenda.
Isaya. Yaani wewe lini utakuwa na akili chaguzi? Unashindwa kutathmini mazingira yalivyo. Utampa nini yule binti? Uangalie jinsi walivyo wao kwao na sisi tulivyo hapa. Unataka tutukane na watu nini?
Babu, hiyo sio sababu ya msingi. Hiyo sio sababu ya msingi kabisa. Mimi na yeye tunapendana. Japokuwa mimi siwezi kufanya chochote bila kupata baraka zako wewe mzee wangu.
Baraka zangu eh? Kwanza unanitusi, alafu unataka baraka zangu. Kwa baraka zangu zipo katika matusi ulionitukana.
Babu, itabidi sasa mimi nifuatishe moyo wangu jinsi unavyoniambia. La sivyo nitachanganyikiwa.
Wewe una adabu eh? Wewe mtoto una adabu. Yeye unabishana na mimi? Mimi sitokuwa tayari kutoa mguu wangu hapa kwenda kukuchumbia wewe binti huko. Na ushakujua kila kitu sasa. Haya, nenda kafanya ile unataka kufanya.
Babu bwana, mimi hivyo nakuwa unanifanyia makusudi babu, unanifanyia makusudi kweli tena nakwambia. Kweli babu unanifanyia makusudi mimi. Yule mimi mwanamke ndio ninayempenda na mimi ndio nataka kumuoa. Kwa nini useme hivyo babu?
Yaani unanibishia? Sasa unakubishana na mimi?
Sasa muda wote
Mimi na wewe nani mwenye kujua ulimwengu zaidi ya mwenzake? Ala!
hata kama unajua ulimwengu babu, nimeshakwambia mimi yule ndio nitakayemuoa.
Umeshasahau. Basi. Mjukuu wangu vipi huyu?
Si nimekaa hapa babu na kubembeleza hilo.
Mjukuu wangu sio anapata matatizo gani jamani?
Mimi ndio nitakayemuoa.
Ni kwamba yule mpiga gitaa wako hataingia humo ndani. Unataka kututia vizazi vya wandawazimu hapa? Mbegu za ajabu ajabu ziingie humo. Hilo halitawezekana hata siku moja. Alafu unajifanya unalia eh? Lia sana. Na nakwambia kama unataka kuolewa na yule bwana, olewa naye. Lakini nakwambia ujitoe katika familia hii kwanza.
Pole Dasara.
Tumeingia katika mapambano makubwa sana na lazima tuyashinde.
Lakini Isaya, tutawezaje? Unafikiri tutawezaje ikiwa watu wote walio karibu yetu hawapendi mahusiano yetu?
Sisi tumeshaamua tubariki upendo wetu na Mungu yuko pamoja na sisi, tutaishi vizuri tu Sara.
Kweli, lakini tutawezaje? Itawezekana vipi? Sijui cha kufanya Isaya, ila nakupenda sana Isaya.
Unasema ya kweli.
Ni ya kweli, yanatoka moyoni. Nakupenda kwa moyo wangu wote Isaya. Lakini mama yangu hakupendi hata kidogo.
Sisi, hebu acha kukata tamaa. Acha kukata tamaa. Sara, nikuulize swali. Je, uko tayari kuwa nije niwe mume wako?
Nitapenda, ndiyo napenda.
Hautoniacha?
Mimi sitakuacha, sitakuacha.
Utanikubali kwa kila hali?
Ndiyo Isaya.
Sara.
Ndiyo.
Basi mimi na wewe sasa tuwe mume na mke. Na hakuna mtu atakayekuja kutubabaisha.
Kweli.
Tumekuelewa bwana.
Tupo pamoja hapo?
Ndio.
Tupo pamoja? Lazima mnitikie kuonyesha kwamba somo linawaingia. Kwa hiyo bwana, ninachotaka kuambia hapo kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Umeona? Ni Mungu wa amani, ni Mungu wa baraka. Ni Mungu aliyethamini maisha yako. Na ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee. Ili kila amwaminie yeye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu yeye ni baraka, yeye ni amani, yeye ni ushindi, yeye ni kila kitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kama unataka biashara yako ifanikiwe vizuri, utauza kibanda chako vizuri. Unaona? Utauza nyanya yako, bamia zako, kitunguu, hata karanga. Vizuri, kwa sababu yeye ni baraka na amefanyika kuwa baraka katika biashara yako. Mtaji wako japo ni mdogo, usudi unabarikiwa, unabarikiwa, unabarikiwa kwa sababu yupo Mungu ambaye anakuwezesha wewe.
Amen.
Atakubariki. Ukitaka kuuza vizuri, mjue Mungu, simama katika kweli ya Mungu. Tumeelewana? Sasa burudani.
Kaburudani.
Bake kusifu.
Yote burudani mtumishi.
Kwa Mungu kusifu ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Sawa sawa.
Haleluya. Haleluya.
Kusifu kwa kwenda mbele.
Tupe kwa flavor yako.
Flavor. Haya.
Tupe burudani bwana.
Makofi. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Tutaimba haleluya wote, tuwe pamoja mbinguni. Tukivikwa mataji ya ushindi tutaimba haleluya wote. Tutaketi naye kiti cha enzi tukiimba haleluya. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote.
Kamutumishi vipi, tupe kaburudani bwana.
Burudani bwana, namna gani?
Kamutumishi mbona unakataa
Burudani bwana. Burudani vipi?
Kumbe kasara.
Na nini kimekupata?
Hapa burudani tena basi bwana.
Kadisco kameingia Mumasai bwana.
Burudani tena hamuna.
Mtumishi nusu nusu bwana.
Hiyo kama nilivyowaambia yale mafundisho yote mzingatie.
Nakuangusha bwana.
Mzingatie nyinyi. Mzingatie neno hilo.
Burudani zako nusu nusu mtumishi wewe.
Mzingatie.
Babu Shao.
Marahaba. Ubiti umefanya nini?
Hakuna chochote nilichomfanya, ila kuanzia sasa hivi huyu ni mgeni wetu.
Mgeni wetu?
Ndio.
Kivipi?
Kafukuzwa kwao.
Amefukuzwa? Kwa nini? Eh, binti, kwa nini amefukuzwa kwenu?
Babu, kuwa mwepesi wa kuelewa. Nimeshakwambia huyu kuanzia sasa hivi ni mgeni wetu.
Kwa hiyo usiulizwe. Isaya, Isaya, unitafutia matatizo.
Sikia. Una muda tena wa kulialia. Eh? Umeshafika hapa. Wewe ni wangu na hapa ni kwako. Hakuna mtu kukubabaisha tena. Umesikia? Eh? Kuhusu.
Lakini sawa.
Hakuna cha lakini. Wewe umeshakuwa mama wa nyumba hii. Sawa? Twende kubadilisha nguo.
Salamu mjukuu wangu. Nisamehe sana kuonyesha hasira mbele zako leo mchana. Unajua hata watu wazima huwa tunakosea.
Hamna neno babu.
Sina mbio basi, nisamehe hujasamehe. Maana niliona nilikosea pale.
Wewe.
Mimi nimeshakusamehe babu.
Mjukuu wangu, kumbe una haya namna hiyo. Unajua ilibidi lazima nimuulize bwana. Kwa nini akunyanyasa? Umekuja mtoto watu machozi na kutoka namna hiyo. Ilibidi lazima nimuulize.
Babu. Ongeza spidi. Kula kula kula, ongeza afya. Oh.
Kwa nini sina afya sasa hivi? Unajua tatizo lako wewe. Upendi kuwasikiza wahenga. Shauri yako. Wahenga mali.
Sasa babu, wewe unataka kusema nini?
Nasema sisi wahenga tushakula zamani. Sasa nzamieni nyinyi kula sasa hivi. Kwa sababu siku moja mtasaza.
Nakwambia ukimsikiliza babu sana ukimwekea makini, utamuelewa, atakuumiza kichwa.
Lakini mimi napenda babu anachekesha.
Simsikize wewe.
Sara.
Sema.
Hakika wewe mama wa nguvu. Sikukusikia kabisa yani wakati ukiamka.
Nimekuangalia nikaona umechoka, kumbe ndo unavyolala hivi.
Eh?
Nikaona bora nikuache upumzike.
Eti. Yani sijasikia kabisa. Lakini ndio hivyo, ndio maana nitaka kuadhibishia watu kwamba nimechukua.
Vipi tena?
Hakikisha huyu mzee anapata chochote kitu. Hata chai, unaona. Alafu mchana ununue unga. Alafu usiache kuchuma chuma hizi mboga za majani. Kusudi mpate chochote chakula. Sawa?
Lakini asubuhi yote wewe unaenda wapi?
Nenda kutafuta pesa Sara. Sawa?
Mtumishi Isaya. Naona huu ndio ulikuwa kama bahati bwana. Wewe ndio mguu wako wa kuondokea.
Mambo haya yameanza lini tena?
Nyie hebu semeni nini kilichowaleta hapa? Maana naona mtaka kuongea sana.
Hakuna kitu bwana mtumishi. Habari yako?
Nzuri.
Yaani mpaka inashangaza kwa kweli. Unajua hapa mtaani imekuwa kama gunzo. Kila unapopita Isaya, Isaya.
Unajua nyinyi msitake kunichanganya. Hivi ina maana mnataka kuniambia habari za mimi kuishi na Sara hapa kijijini zimeshaenea?
Ah, we lazima uchanganyikiwe.
Mtumishi, wewe ulifikiri tayari hapo umeshamchukua mtoto wa msomi? Yaani hapa ni bonge la habari. Hapa kijijini. Kama wewe mwenyewe hujui.
Mtumishi,
Hivi hana habari.
sisi bwana hatukuja hapa kwa mambo binafsi. Tulikuwa tumekuja kukueleza kwamba wakati ni wako.
Ndio.
Wakati ni wako kivipi? Anzisha kanisa.
Ndio. Na sisi wenyewe tutakuwa wafuasi wako.
Tunahakikisha tutalifanikisha jambo hili.
Ndio.
Shauri yako. Wakati wenyewe ndio huo.
Nyie hii habari imeletea habari ya kushangaza kweli kweli. Eh? Yaani nianzishe kanisa.
Anzisha kanisa ndugu yangu, alafu wewe kakipaji unako. Lazima uanze.
Basi twendeni mtaniambia mbele ya hilo swala. Maana naona habari nzito.
Sasa mtumishi, atumwagi shemeji.
Hebu tuenzetu huko kwani ushatambulisha?
Ah, hasara. Naona unamiliki kamji bwana.
Ingia ndani. Ingia ndani. Hapo ndo tumezidi kuliona kanisa. Eh? Kwa sababu kanisa sio jengo zuri, eh? Kanisa sio mpaka uwe na bangalo. Kanisa ni nani? Ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Haleluya! Mimi na nyinyi. Haleluya! Ndio maana hapa tunabarikiwa, tuko sehemu nzuri ambapo kuna upepo mwanana wa kijiji chetu, lakini Mungu ana kusudi lake. Mungu hajaniweka hapa kusudi nisimame tu hapa niongee basi ipite. Ana kusudi lake Mungu. Na ndio maana anaendelea anasema hivi, eh? Anasema naye alipoona makutano alipanda mlimani, eh? Na alipokwisha kuketi,
Kuketi.
huyu tunayemzungumzia huyu, alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, Sara nisaidie. Akasemaje?
Akasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana ufalme wa mbinguni ni nini?
Haleluya.
Ni wao.
Ni wao.
Ni wao.
Maskini wa roho ni akina nani? Sisi hapa tunahitaji.
Sisi wenyewe.
Mmenipata?
Ndio.
Tunahitaji, sisi ndo maskini wa roho. Sasa kwa kuwa sisi ni maskini wa roho, ufalme wa mbingu ni wetu.
Wetu. Haleluya.
Hapo. Endelea.
Naye akasema, Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Heri wenye huzuni, maana hao watafanya nini?
Watafarijika.
Huzuni tunayo hatuna?
Tunayo.
Ipo siku tutafanya nini? Tutafarijika. Maneno haya si maneno yangu. Biblia inazungumza yenyewe.
Kwenye Biblia Ndio.
Maneno matakatifu. Umenipata?
Amen.
Huzuni tulizonazo katika mioyo yetu, huzuni tulizonazo katika familia zetu, siku yaja watapewa faraja. Sasa hivi wana huzuni, siku inakuja watakuwa nini? Watapata faraja. Endelea. Neno la Mungu tamu sana.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Heri wenye upole watairithi nchi. Lakini ukiendelea tena, akaendelea kusema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, hawa watu watashibishwa. Akaendelea akasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamwona nani? Watamwona Mungu. Cha damu.
Ndio.
Cha leo. Ninyi mna moyo safi? Mna moyo safi?
Sisi tuna kamoyo safi bwana.
Tuna moyo safi ndugu yangu.
Sasa anasema wenye moyo safi watafanya nini? Tutamwona Mungu macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Ndio. Macho kwa macho.
Kwa macho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya maneno sasa, hata tukiondoka kwenda nyumbani tuyafanyie nini? Tuyafanyie kazi. Tusiyapuzie. Mungu ana kusudi lake hapa. Tumeelewana? Sasa burudani.
Burudani hapa.
Burudani ni muhimu bwana.
Sijui leo niwape nini? Sawa.
Kaburudani.
Burudani.
Makofi.
Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Tukifika mbinguni kwa Baba tutaimba haleluya wote. Haleluya wote tuwe pamoja mbinguni.
Pata vizuri. Kwa mfano mimi huwa kuna staili yake moja huwa naipendaga. Yaani anapohubiri ile macho kwa macho. Macho kwa macho, unaonana na Mungu macho kwa macho. Umeona? Yaani basi huwa anafurahi sana. Yaani wewe ndio kanisani ufiki kabisa.
Fika kanisani bwana.
Kanisani ufiki kwa nini?
Ndugu zangu hata salamu hakuna.
Wewe
Kipindi cha awali tulikuwa tunahudhuria wote kanisani, lakini sasa hivi umeonekana ni mvivu kweli kweli.
Kwani mtumishi yupo?
Yupo. Yupo mtumishi.
Yupo.
Kipindi ile mtumishi alikuwa anatoa burudani kidogo, yeye anafurahi akiona burudani tu, lakini ufike japo unapata mawili matatu.
Fika pale uombewe.
Fika. Kweli.
Kikubwa ninachofikiri ni kiasi cha kukaa na kuongea naye kwa upendo tu. Nafikiri hakutakuwa na shida.
Baba Askofu, sifikiri upendo peke yake kama utaweza kutuokoa. Swala hili linahitaji umakini sana.
Unajua swala hili si kitu rahisi rahisi tu. Lazima tuwe makini. Kuingia katika shirikisho si kitu rahisi namna hiyo.
Hebu acha sera zako. Sisi tuko hapa kujadili, sasa wewe unakuja unazungumza kitu gani?
Unajua wewe acha kuropoka ropoka. Tatizo hujanielewa. Alafu unashindwa kuuliza kisha unabaki.
Jamani, jamani, hebu tuelewane. Msije mkaweka shetani ndani ya vichwa vyenu. Cha msingi ni kukaa na kujadili nini cha kufanya.
Mimi ningeona tufanye kitu kimoja. Ni bora tungeenda kuzungumza naye kwanza ili tuweze kuona msimamo wake uko wapi.
Taongea naye nini?
Tukazungumza naye kuhusu hili tunalijadili sisi hapa.
Mimi nahisi hiki kitu kishapita na viingia katika vichwa vyenu. Mimi nachofikiri sasa hivi tutazame nani atakwenda, nani atabaki. Kama mimi niko tayari kwenda, nimejitolea mwenyewe.
Nami nashukuru kwa mtoa mada hiyo ndio utakayeongozana naye, nami nawatakia ushindi mkubwa ndani ya swala hili.
Sara. Sara. Nani tena katupa tupa hizi kuni jamani? Sara. Nini kimekupata? Kuna nini kimekupata, mbona uko katika lio? Nyumbani umekufuatilia mpaka huko eh? Niambie basi umekuwaje? Sara, hebu niambie. Kuna kitu gani kimekupata? Niambie basi. Kwa nini? Umekuwaje?
Hata mimi na kwetu.
Ndio una kwenu ndio hapa. Wewe ndio mama wa familia hii. Sawa eh? Niambie babu amekufanya nini? Niambie kabisa babu amekufanya nini?
Babu hajanifanya kitu.
Sasa mbona uko katika lio? Kuna kitu gani?
Majirani anasema kila siku eti nakonda kwa sababu nakula majani kila siku.
Sara, sikia. Haya ni maisha tu. Hatuwezi kuishi katika maisha haya siku zote hivi. Mungu yupo pamoja nasi. Leo tuko hivi, kesho tutakuwa mahala pengine. Tunamwamini Mungu Sara. Tutakuja kuishi vizuri tu, sawa? Sawa. Leo nimenunua mboga. Nimebadilisha mboga dagaa. Kapike tule. Hawa dagaa wazuri sana hawa.
Nakupenda Isaya. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Sara. Tafadhali jihadhari na haya maneno ya majirani. Yananiuma, sawa eh? Pole.
Haya, pesa yangu, pesa pesa.
Ah, pesa hakuna kabisa.
Ha! Masai ni matoeni mjini nyinyi wote wawili na mzigo wenu. Mnafikiri baiskeli yangu ni baiskeli ya msaada? Nipatie pesa yangu.
Nyingi sana ile 2000 hakuna.
Sasa 2000 nyingi.
Wewe umesema 2000, 2000 nyingi namna hiyo.
Nipatie sasa 2000 yangu bwana. Hebu fanya pesa bwana, mimi nahitaji pesa yangu Masai. Rafiki, nataka 2000 yangu.
2000 nyingi kubwa sana. Hilo.
Eh.
Ngoja naongea na mwenzangu kwanza.
Haya. Ongea sasa, ndio muongee hivyo sasa pesa pesa huko mimi.
Hilo.
We.
Haringela rumani.
Mara nana mpisai. Mara opi duo laa mara mpisai opi.
Ora. Sasa hilo.
Ah.
Nimekosa 2000, mwenzangu naye amesema hakuna kabisa. Nafuu uchukue mbuzi.
Ah?
Nafuu uchukue mbuzi.
Nachukua mbuzi?
Maana hakuna 2000 kabisa.
Hebu subiri kwanza Masai. 1000, 1000, 2000. Mbuzi. Mbuzi. Masai. Ah, nipatie huyo mbuzi upesi upesi.
Hilo. Wengine.
Mzuri mzuri. Ameshiba 2000 nyingi Masai.
2000 nyingi sana.
Nyinyi Masai wakorofi sana nyinyi.
Sio usumbufu.
Mwambie basi ndugu yako awaiwai tena.
Haya.
Haya.
Chukua mbuzi.
Mbuzi. Sasa mbona umenipa bila kamba?
Tangam.
Mara enkeene.
Erol daila rungani rokol.
Ai enkine nikintoki ajoki ntaki enkeene. Mara.
Wewe mwarengene nini? Nipatie kamba. Ha?
Halo, mbona wewe nachukua mbuzi na kamba tena nataka?
Alafu wewe unavyokuwa unaongea maneno yako ya Kiruga ndio unampotosha sana mwenzako.
Mara.
Nipatie kamba.
Sasa kamba ndio sisi natumia alafu nataka kuchukua.
Au nimrudishe alafu mnipe 2000 yangu.
Ah, chukua mbuzi kabisa.
Ah, nipe sasa kamba.
Hilo. Haya gala rungani ngene. Anga sare dia enchan.
Masai. Huyu ana mimba eh?
Ile sio mimba, imeshiba.
Sio mimba. Ameshiba.
Nachukua mbuzi kamba.
Na kamba sasa unafinda.
Ngo.
Sasa unataka mimi nimbebeje huyu? Wewe mbuzi wewe. Mbuzi wa Masai bwana.
Ya, ngora
Masai? Siku nyingine mkiwa na mzigo, mwana mbuzi pembeni hapo. Sawa.
Haya.
Haya, kwa elini.
Si mjinga, angalia anapobeba mbuzi. Haijui kubeba.
Ajui kabisa. Ambie
Alo, leo mjinga huyu.
2000 hiyo si bora ashukue mbuzi aache 2000. Wote hiyo. 2000 wote hiyo.
2000, nyingi sana. Acha achukue mbuzi. Anakuja kutaja 2000.
Sara.
Be!
Yo mama. Hebu nisikizie kwanza baiskeli. Nakwambiaje? Wamesema sana, wameronga sana kwamba tunakula majani, tunakula mboga mboga. Sasa leo nimeleta kitoweo.
Huyo mbuzi wa kwetu wote.
Mbuzi huyu ndio. Tule hapa. Kuletea tetele.
Wewe mume wangu wewe mkweli sana.
Walikuwa wanasema
Mke wake anakonda.
wakula majani nini?
Nini?
Beke kwanza nikatua na dagaa. Nikaona ongea ongea ongea.
Ulikuwa unaonyesha kidogo.
Sasa nimetua na mbuzi mzima. Nikamchinjia baba kwa ube. Watu wanashuhudia tumacho kodo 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 kodo. Na hilo la kwenda shule inauma sana watu. Kwa sababu mwanamke mmoja hawezi kupika supu kama hii.
Sana.
Isaya oh hajasoma, kachukua msomi.
Hali ya afya itajirudia.
Haki unamwona Mungu macho kwa macho. Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Ni macho kwa macho.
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 Macho kwa macho. Kodo. Macho kwa macho. Kodo. Macho kwa macho.
Hapo ni macho kwa macho kwa kweli.
Kula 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 kula.
Endelee tu macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Wewe mmekaa tu.
Kamzuri sasa.
Mbona mmekaa, endeleeni macho kwa macho.
Ah, naona kasubiri kakubwa huku mzee.
Endeleeni tu macho kwa macho.
Yaani kwa kweli katika siku hizo tu
Mjukuu wangu.
Macho kwa macho.
Mungu atakubariki sana.
mtumishi kwa kweli ubarikiwe.
Najua tutakuwa tumekushtua sana. Kwanza pole kwa majukumu ya kazi.
Asante sana.
Sisi ni wachungaji kutoka kanisa la waumini wa kweli. Jina langu naitwa Mchungaji Pascali. Mwenzangu atajitambulisha.
Mimi naitwa Mchungaji Philip Daniel Maguru.
Nashukuru kuwafahamu. Mimi naitwa Mtumishi Isaya.
Ni nani asiyekufahamu mtumishi? Eh? Kila mmoja anakufahamu kwa jinsi unavyotoa neno la Bwana kwa njia ya pekee. Watu wote wanakufahamu mtumishi.
Mungu amekubariki sana. Sifa zako zimekutangaza, ndio maana leo tuko hapa. Wewe na mama mtumishi ni watu wakarimu sana. Kwanza naomba nitoe shukrani kwa jinsi mlivyotupokea.
Mnakaribishwa sana na hapa ndipo tunapoishi, japokuwa ni padogo lakini ni pazuri kwetu.
Tunashukuru sana. Huku ni kuzuri sana na kuna upepo wa kipekee.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kukuomba tuweze kuunganisha makanisa yetu, na muungano huu ndio utaufanya tuweze kuipeleka injili ya Bwana wetu Yesu Kristo mbele zaidi na kasi zaidi.
Hata hivyo hili swala si la kuamua kwa haraka. Acha roho ya Bwana ikuingie kwa urahisi, ndipo utapata jibu la uhakika. Jibu lake litakwambia ndio, na huu hapa ni mzigo wako.
Nashukuru japo sijajua ni nini kilichopo ndani yake.
Usijali kwa hilo mtumishi. Nadhani tunaweza kuomba ruhusa, tutakuja kutembelea siku nyingine.
Karibuni.
Asante sana. Bwana Yesu.
Ngapi hiyo?
Saba hizo.
Sawa. Ehe. Ehe. Haya, zinakuja hizo sasa.
Kuna Yaani nakwambiaje, kuanzia sasa hili swala halina ubishi tena. Tumeshalipitisha. Maki wewe hizi siku mbili tu mimi naziona kama miaka miwili. Eh?
Wewe unaweka nyingine na mimi naweka nyingine.
Hizo leta nikutunzie.
Na wewe ndio Isaya.
Zitapotea hapa.
Yeah.
Akihifadhia kuzitapotea sana. Kwa kweli swala hakuna kulijadili tena. Tumeshalipitisha. Maki wewe siku mbili inakuwa kama miaka miwili.
Moja kwa moja.
Na kuanzia leo kula tena majani hapana. Kwanza sasa itakuwa ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, bata, siagi, njiwa, siagi, mkate na vitu vyote vitamu vitamu kwa kwenda mbele.
Isaya. We.
Kweli nakwambia. Usicheke, ni kweli nakwambia.
Isaya.
Ai, sasa sema kweli mwaka wangu. Basi kama kwa kidogo tu.
Ni chakula tule sasa hivi. Iligita chini tena.
Weka chini. Hapa. Kwa raha zetu tu. Kwa raha zetu tu. Isaya. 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 Isaya.
Nishanawa kabisa mimi.
Umeelewa?
Nishasukutua kabisa kinywa changu. Maana chakula kama hicho lazima ukiandalie maandalizi ya kinywa.
Sikutegemea kama mambo angeenda kirahisi kama hivi.
Mara nyingi mtu asiye na pesa huleweshwa na pesa tu, kwa kuwa hajazizoea.
Sasa na wewe unataka kitu gani?
Nilikuwa nataka kufanya nini mimi?
Yaani hujui kitu gani unataka kufanya pale?
Philip, kila mmoja ana msimamo wake katika maisha bwana.
Pascal, kuna baadhi ya mambo ya Mungu lazima tumpe thamani.
Hayo yote mnayoongea kwangu mimi na yeye hayawezekani. Maana tunaheshimiana na kuaminiana.
Isaya, hayo sio mambo ya kuchukulia kajaziba, ni mambo ambayo unatakiwa uyachunguze kwa umakini wa hali ya juu
Ndio. Hivi ndugu yetu Isaya, ilikuwaje mkaanza kuishi tu pamoja kabla ya kumchunguza kimaisha? Ilitakiwa mchunguze ili uweze kujua udhaifu wake uko wapi.
na kuelewa kwamba utaweza au utakushinda.
Ndio.
Isaya vipi huyu?
Hayo yote mnayozungumza kwangu mimi na yeye abadani, asilani. Na kwa watu wote yanaweza katokea, lakini si kwa mtu wa dini kama mimi. Isaya!
Lakini
Isaya!
Isaya, wewe ni mtu wa dini na yeye ni mtu wa dini, lakini je, Roho wa Mungu yuko kwako?
Na kitu kingine. Unaona Isaya, hicho tunachokwambia ni kitu kilichochunguzwa kikachunguzika.
Ndiyo. Halafu isitoshe wewe ni rafiki yetu, hatuwezi kukuficha lolote wewe. Umenielewa ndugu yangu? Sasa na wewe unaleta mambo mengine hapa.
Najua ni chuki, hasira, fitina.
Eh? Unasemaje? Tunakuletea fitina Isaya, lakini ujue huo ni umbea, tena ni umbea wa kweli.
Umbea umbea tu.
Wewe Kaisaya kavishi kale.
Hamna lolote. Sara. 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 Unatoka wapi? Na hilo gari ndio lilokuleta eh? Umetoka wapi?
Subiri kwanza. Wewe siye mume wangu yule ninayemfahamu mimi Isaya. Eh? Kuna tatizo?
Hey. Sasa leo ndio utanigundua kama mimi ndio Isaya. Nataka uniambie Sara, ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi?
Isaya, samahani mume wangu, kama nimekukosea naomba unisamehe. Lakini sikuwa na lengo baya. Wewe ni mtumishi, sikutegemea kwamba hata wewe mtumishi unaweza kufoka mimi wapo nimetoka kwenye kumtukuza Mungu. Mimi nilikuwa kwenye maombi na mchungaji Pascal.
Ulikuwa kwenye maombi? Samahani. Samahani mke wangu, sitakuonesha hii tena. Unajua sikuelewa. Afu watu wananichanganya sana kuhusu wewe.
Sikia Isaya, mimi ndio ninayekupenda. Naomba usisikilize watu, sawa? Nakupenda Isaya.
Wewe ndio kipenzi changu, nakupenda pia. Sikizeni, mnacheza muziki ya kidunia dunia. Nyinyi wawili nisikizeni kwa makini. Nasema hivi, sitaki na sipendi kuingilia ndoa yangu. Narudia tena. Sitaki na sipendi kuingilia ndoa yangu. Nampenda sana mke wangu, hata hilo nyinyi wenyewe mnalijua.
Hapa tumechokoza vita.
Sikiliza. Usiongee naye kitu chochote wewe kaka.
Nyinyi ni wapumbavu. Wapumbavu. Hamwezi mkakaa hapa kijiweni tu hapa mnaanza kuzungumzia ndoa yangu. Inawahusu nini?
Isaya.
Nampenda sana mke wangu na siwezi kuachana naye, siwezi kuishi bila yeye. Kwa hilo sabuni mmeshindwa. Umeshindwa.
Umekareo kangu.
Sikiliza Isaya ndugu yangu. Isaya. Sikiliza ndugu yangu. Njoo tukae hapa tu. Njoo, nakuomba niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Nakuomba uje tukae hapa. Sikiliza. Ndugu yangu. Usipende kumkaribisha pepo mchafu kwenye kichwa chako ndugu yangu.
Aha. Aha.
Umenielewa? Njoo tukae hapa tuongee.
Mtumishi, sikiliza bwana. Sisi ni watu tunaongea bila vielelezo.
Ndio.
Hatuna kama ushahidi. Sasa tunaomba utusamewe na kuahidi hatutorudia tena bwana.
Utusamee. Unasikia mchunga nini mtumishi, tunakuomba ndugu yangu. Wewe urafiki wetu sisi na wewe umeanza siku nyingi. Sasa tusije tukagombana, tukakata urafiki wetu kwa ajili ya vitu vya kijinga kama hivi. Nakuomba ndugu yangu utusamee kaka.
Sasa nimeshindwa hata kuelewa. Yeah.
Mtumishi samahani.
Hilo mimi nimekwisha wasamehe. Ila nataka niwajulishe kwamba habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Mmenipata? Na kama mnataka tuendelee kuongea vizuri mimi na nyinyi, Sara asiwe katika maongezi yetu. Umenipata? Nani?
Nani sasa?
Kasara, kasara.
Nani? Ambaye ni nani?
Wife to be we. Wewe.
Ni mke wako wewe.
Asiwe katika maongezi yetu. Umenielewa?
Sawa ndugu yangu.
Cha damu.
Ya.
Cha leo. Sara asiwe katika maongezi yetu.
Sawa sawa.
Sipendi umbea.
Sawa.
Sawa bwana mchungaji.
Mmekaa hapa mnacheza muziki ya kidunia. Mnataka kunikosanisha na Sara.
Samahani.
Ndio kama hivyo ndugu yangu.
Haya haya, mida ya jioni tena tuwai mafundisho kanisani.
Ha! Nilisahau kabisa.
Kumbe kuna kwenda kanisani.
Kushoto kwangu. Oh, mambo yenu ya kidunia mpaka baiskeli yangu inatoka mnyororo.
Yaani mchungaji tulisahau
Hii neno.
Labda tukupushi kidogo.
kabisa kama haya mtumishi,
Kanisani. Hii neno.
Sawa.
yaani nilisahau kabisa mtumishi.
Hebu fungulia muziki.
Ngoja kafike mbali.
Achana nako ture muziki.
Lazima uwe mwangalifu. Mtu ambaye unamuita mke wako. Eh? Halafu mnapishana katika kuingia na kutoka. Isitoshe kila siku aje na aletwe na mwanamume. Uone kama kitu hicho kinaleta dosari kwetu sisi sote.
Babu, Sara ni mke wangu mimi. Atakutiaje dosari wewe? Na isitoshe kwa nini umtilie mashaka mtumishi wa Mungu?
Kwani unataka kusikia wewe? Unataka kusikia watu wakubwa maneno wanayokuambia? Na huwezi kujua sababu gani zilizopelekea wakazungumza haya maneno.
Hakuna cha sababu ya msingi pale babu, zaidi ya umbea tu na unafiki.
Wewe unasema tunaambia mimi mbea na mnafiki. Unataka kutusi, kutukana namna hiyo. Wewe mtoto umekosa nini mimi? Mimi ni mbea na mnafiki. Asante sana.
Babu, wewe ndio umesababisha mpaka niseme maneno yote hayo. Mimi nia yangu haikuwa hiyo. Samahani babu. Lakini lengo langu ni kwamba nataka mniachie mke wangu, niacheni na mke wangu. Kwa hiyo babu, kulima tena basi.
Lima na Sara.
Lima na Sara. Kichoka na mimi naacha. Nyinyi vipi jamani? Mbona leo imekuwa kimya sana?
Mambo tu yamekuwa mengi ndugu yangu, lakini tulikuwa hapo kabla yako wewe.
Acheni utani. Mimi nimekuwa hapa kitambo lakini sijaona mtu yoyote. Semeni ukweli, mlikuwa wapi?
Kama mtumishi. Bwana, tulipata abiria tukawapeleka mjini ndiko tunakotoka huko.
Sasa hapo mimi nitawaeleweni. Hapo nawaelewa.
Isaya, najua wewe hujapata abiria ndugu yangu. Twende mjini huko tukatege.
Mjini? Sasa hivi?
Ndio sasa hivi tarudi na abiria. Hii jamaa mbishi huyu.
Mimi mjini sasa hivi huwezi kunipeleka yani. Kuna ratiba ambayo tayari nimejiwekea, kwa hiyo siwezi kuivunja.
Hey, mtumishi. Nani kakwambia karatiba hakavunjwi? Panapo mafao karatiba kanavunjika. Wanasema kwanza pesa.
Unaangalia pesa kwanza, alafu isitoshe abiria tuliopeleka walituambia turudi baada ya nusu saa. Na nusu yenyewe ndio hii inakaribia ndugu yangu.
Twenzetu tauni.
Sasa nyinyi mmesema kuna abiria ambao mliwapeleka na wamewaambia muwarudie, unaona? Hata mimi naenda kufanya nini? Sina abiria.
Twenzetu tauni bwana.
Sikiliza, wale abiria walienda kuangalia ndugu zao, nao watarudi huko. Kwa hiyo tuna wewe pia utapata abiria ndugu yangu, tuweze kugawana kariziki.
Kwa hiyo mimi nitapata abiria.
Unapata na wewe.
Basi kama hivyo twende.
Twendeni.
Twendeni kazi, twendeni bwana. Hey.
Sasa nyinyi mnasema kwamba tangu tumekaa hapa tumekaa muda mrefu we, au abiria wenye watatu waoni.
Abiria tuliowafuata hapa Sio wa kwetu, ni wa kwako.
Unajua wakati mwingine acha mambo ya masiara masiara. Wewe wakati wote muda utani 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 tu, utakuwa ueleweki.
Mtumishi, achana naye. Hao abiria sasa hivi ninakwambia wanatoka, usiwe na wasiwasi wowote.
Kwenye magari yao wanapita hapo. Kwenye magari yao wanapita tu eh. Na sisi na baisikeli zetu.
Sisi tuko na mabaiskeli yetu.
Sisi na baisikeli zetu tu hapa.
Wengine wanaita kwinyo.
Yaani bwana. Yaani pale utafikiri nyumba ya mtu kabisa amejenga kukaa yeye na familia yake jinsi ilivyo. Wewe amini kama ni nyumba ya kulala wageni.
Unashangawa. Ndio kamuji yako.
Sishangae ila naangalia jinsi gani shetani anavyozidi kukamata watu. Anaula vizuri. Jamani. Yule sio Sara yule?
Wale ndio abiria ambao tulikwambia tunawasubiri hapa. Na hapo mtumishi itakuwa imetimia, ule umbea wetu umekamilika.
Mtumishi,
umeona sasa kitu tulichokuwa tunakueleza. Ndio mambo yenyewe kama yari.
Elewa.
Wewe Sara.
Kama kamena sana umeme.
Wewe Sara umefuata nini huku? Wewe Sara nakuuliza umefuata nini huku?
Wewe Sara. Hebu sikiliza, tunasikiza kwa makini. Wewe ulipaswa usubiri kijijini, sio unipate huku. Unanielewa?
Wewe Sara, wewe. Wewe. Wewe Sara.
Mtume kale ukawa. Kama mtumishi kama. Jamani. Kamekuwawa kale kuwawa.
Atakuwa amekufa.
Kama mtumishi.
Mtumishi.